Yeah.
Inakuaje bro?
Poa kabisa.
Unajisikiaje kuwa hapa mtu kama wewe hivi yani star alafu una support master wenzio?
Ni kitu cha heri, sio tu kuwa star au kusupport star mwenzio, but as in kama mwanadamu yoyote unapoona kuna nafasi ya kusupport kwenye jambo lolote lile ambalo linaweza kugharimu labda tu muda wako na kitu fulani, na una nafasi hiyo, ni wajibu wetu sisi kusapotiana hasa kwenye vitu vya kimaendeleo zaidi. Kwa namna yoyote, hata angekuwa sio star, ni mtu ambao mimi nina access labda nafahamu au naona nina wajibu wa kufika na nimepata labda mwaliko, au kama hii sijapata mwaliko lakini nataka kuona kinachofanyika yani. Idris nachoweza kumshauri ni kwamba
Kwanza wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasaniana sana na Idriss Sultan. Ukienda kwenye peji zao pale huwezi kukosa mambo yake.
kwenye kuchekesha anajitahidi, kuigiza vitu vingi anaweza. Lakini sasa shida inakuja, yani inabidi kila siku leo anauza viatu, kesho anafanya hivi, kwa sababu akipata hela ni anaonga, hawezi kutunza hela. Kwa hiyo kabla hajahangaika na mambo haya ya sanaa, apate kwanza elimu kwanza ya kutunza hela, aje kwanza tumfundishe kwanza jinsi gani ya kudeal na mahusiano. Mahusiano yanamtesa kijana.
Ya mtesa.
Kashafilisika na hela za Big Brother. Juzi katoka Marekani tena nasikia sasa hivi yani ndo kama hivi tena anabangaiza leo tena usiku wa leo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kumshauri ni kwenye masuala hayo tu ya ili aweze kuwa focus na kitu kimoja.
Nenga, tumeona sasa hivi watu wengi wanajiingiza kwenye upande wa series, ikiwemo hata wewe. Lakini pia kwenye series ya Huba tulianza kumuona Nandy, lakini baadaye tukaja tukakuona wewe. Pengine utani wa Idris tuendelee kuamini kwamba Nandy ndio aliweza kukufanya uwe pale.
Hapana. Kila kitu ni sababu ya kuwa kitu kingine. Na kwenye uwezi kuitumia ni sawa sawa tu nikwambie mimi nimefika hapa kwa sababu gani? Siwezi kusema kwamba nimefika kwa sababu si ya hivi hivi hivi. Kila kitu ni sababu ya kitu kingine kwa hivi na hivi. Kwa mimi kukutana na Nandy kwenye series ya Huba ni kutokana na hiyo namna wenyewe, kwa sababu ile wanaandika script wenyewe wa Kenya na nini. Kwa hiyo katika script yao kulihitajika cast wa namna ambayo mimi nilikuwa naweza kufanya, so tumekuja kama biashara mezani, iko hivi na hivi na hivi na hivi, na tumefanya hivyo. Ku project ya OMMY DIMPOZ Kata, Ommy ni mshikaji wangu, umeona? Nandy naye ni mshikaji wangu. So kipindi ambacho walikuwa wanafanya Kata, kwa sababu Ommy ni mshikaji wangu na Nandy ni mshikaji wangu sana, so mara nyingi Ommy alikuwa ananiomba kwamba nimsaidie kwa sababu Nandy kuamka labda au nini, yani vitu vya namna hiyo, au ratiba kama iko hivi hivi. Kwa hiyo nilikuwa nasaidia sana upande wa Ommy kwa sababu wote ni washikaji zangu. So hivyo tu katika kuliwezesha, ndio maana nikaweza kuwepo kwenye locations na nini. Lakini pia director alikuwa anashoot naye Ommy alikuwa ni director mpya. So Ommy alikuwa ananiambia ukiweza kuwepo kwenye video kuna kitu unaweza kuona hapo ukafanya naye kazi na nini na nini. So nilikuwepo katika swala tu la kugain au kujifunza kitu kipya, kazi namna ambazo zinafanyika na watu wengine wapya. So hiyo tu huwa naendaga hata kwenye video za watu wengine au kwenye audio za watu wengine.
Okay, swala la Nandy kukuposti sana kwenye page yake na kuambia mashabiki.
Hilo sasa, hilo ndo nataka sasa hivi nikalitazame. Unajua mtandao mimi sio sana. Mimi mtandao ninapata nafasi naingia, napata nafasi na nini, lakini natazama sana page za habari. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikaa wiki tatu sijaangalia page labda kama hivyo ya Nandy nini. Kwa hiyo ninachojua ni aliwahi kupost picha yangu moja.
Oh, yeah.
Hiyo ndo kumbukumbu yangu, na najua kani alipost kwa sababu ilipigwa kwenye simu yake.
Sawa.
Kwa hiyo Billnass, nataka kuwaaminisha Watanzania sasa hivi kwamba mahusiano yako wewe na Nandy ni ya washikaji, sio mpaka afe
So wewe
Ni
umposti kwamba ile nilikuwa na mambo mengi tunafanya, huyu alikuwa na hizi.
asa kufa afi. Kufa afi.
Mimi naisemea kwa sababu mna tabia kwamba mtu akiondoka hayupo au akiwa amefikwa na jambo ndo mnakuwa mnakuja kupost, mnakuja kusema ukweli.
Tena kuna swala la
Kwa hiyo nataka uongee na Watanzania sasa hivi, waambie mahusiano yako wewe kweli na Nandy ni kwamba ni washikaji au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Let me sasa hapa nikufafanulia vitu viwili. Let me tell you one thing. Leo hii wewe ukiamka kesho ukasema kwamba bosi wangu unaofanya naye kazi labda hapa media hii ni bosi mzuri na nini na nini na nini na nini, watu wanaona kama huyu anajipendekeza au anafanya nini, but sisi tunaishi kama tukiamini kwamba tupo kila siku. So mara nyingi mtu anapotokea anampoteza mtu wake wa karibu au rafiki yake au nani, ndio anakuwa Ana zile ni hisia. Mimi silaumugi watu wengi ambao wanazungumzia watu ambao wamewapoteza, kwa sababu huwezi jua anapitia kitu gani, ana through, yani kitu gani ambacho yeye anapitia kwa wakati huo na kwa mtu ambaye alikuwa naye. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo vipo tu katika maisha. Mtu yote tunaweza kutokea, hata wewe una mdogo wako uko naye nyumbani, ukawahi hujawahi kumpost wala kumzungumzia, lakini ikatokea amepoteza uhai, amepoteza maisha. So ile hisia kama mwanadamu, kutokana na hisia kwanza za swala lenyewe, jambo la kifo, jambo la na mtu uliompoteza. Kwa hiyo nahisi hiyo inakuwa hivyo, lakini la pili ni kuhakikishie mimi na Nandy ni marafiki.
Sawa. So wewe kama mtoto wa kiume tunaamini kwamba hii kwako ni lucky chance kwa sababu Nandy ni mtoto mkali, anafanya vizuri. Nikikwambia kwamba uitumie hiyo iwe nafasi kwako ili uendelee kung'ara. Mnaendana of course, mnafanya vizuri, mambo yenu yanaenda, mnaonekana mko pamoja, mnapendana. Wewe kama mwanaume kuitumia kama lucky chance kwako awe mwanamke wako, unaionaje?
Swala la mahusiano aliko kwenye opportunities ama hizo chances and all that. It's about moyo, hisia baina ya mtu na mtu, na ni swala it's a lifestyle, sio showbiz, sio kitu kingine kwamba I do no, ni mimi kwangu mimi ni swala la hisia zaidi, ni swala la moyo, ni swala la upendo na nini.
Mnaonekana mnapendana.
Kulingana na kupendana, tunapendana kama marafiki, hiyo ni proper kwa sababu vitu vingi tunashabihiana. Na unajua Nandy ni binti lakini focus yake ni kama mwanaume. So nikikutana naye au tukiwa tunazungumza vitu naona kabisa na niko na mtu safe zaidi, na pia hivyo yani anafanya kazi ambayo mimi naifanya pia. Kwa hiyo ya mimi bwana mara nyingi ni mimi mwenyewe. Yani asilimia kubwa ni mimi mwenyewe. Kingine ni girlfriend wangu. Lakini yeye tunabishana sana unajua?
Ambaye ni Nandy?
Ambaye ni
Hapana. Wewe vipi wewe bana?
nani huyo?
Ni siku ya kuamua kumzungumzia mtu wangu nitamzungumzia, lakini mimi choices ya wasichana, vitu wanavyopenda wasichana na sisi tunavyopenda, wakati mwingine kuna kitu msichana anasema hiki cha kiume kizuri, afu mbona hiki cha kishamba tu, hiki hivi, lakini kwa tunakuwa tunapishanaga sana. Lakini huyo ndo mtu mwingine ambaye ana priority kwa sababu most of the time ana access ya kunichagulia bwana, ukivaa hivi unapendeza, au anajua vitu vyangu, anajua kabati langu, anajua hivi, anajua hivi, anajua. Yeah, kwa hiyo huyo. Na mwingine kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye pia namuamini, anaweza kaa nimesafiri nikamwambia bwana narudi na event usiku nitachelewa, lakini ni design vitu fulani. Ili ni mimi mwenyewe kwa sababu ni namna tu ya kuwa tofauti, kutofanya kitu ambacho kama kila mtu anavyofanya. Na theme ya wimbo kama wa kimafioso ni mafioso ni mtu fulani ambaye yuko tofauti pia. Na mbaya zaidi kwetu tu watu kila mtu anakuwa na perception yake. Lakini swala la kimavazi hakuna mtu ambaye hajui kuvaa. Ndio maana wote hapa hamna mtu ambaye amekuja hajavaa. Lakini kila mtu ana upenzi wake na namna ambayo mimi napenda zaidi kuwa tofauti. Lakini wakati mwingine kuwa tofauti inachukuliwa vibaya kwa sababu tayari ni tofauti.
Na unahisi ni kwa nini washikaji zako wengi wanapenda sana kukutania? Sijui kama ni washikaji zako in reality, tukimzungumzia Idriss, tunakuja kwa Steve Nyerere, tukija kwa Dogo Janja, yani wana enjoy na watu pia wana enjoy mpaka kwenye comments. Hii inakuwaje? Wanakuwa free kabisa yani kukutania wanavyojisikia wao, wanavyotaka.
La kwanza mimi ni mtu ambao mpaka nikasirike. Sijui mimi huwezi amini mpaka nimefika umri huu sikumbuka kama nimeshawahi kupigana. Sio kwamba siwezi kupigana au siwezi, lakini ndio namna ambavyo nimeumbwa, yani kukasirika ni ngumu sana. Hilo ni la kwanza. La pili, mimi na mahusiano mazuri na watu wengi sana. Yani ni mtu mwepesi kunizoea na ni mtu mwepesi kuzoeana na mtu. La tatu, na bahati mbaya kwamba na vitu vingi vya kutaniwa. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaiona kama ni fursa, yani nakutanaga tu na vitu vingi vya kutaniwa taniwa. Lakini kwangu mimi mtu akinitania ni na enjoy tu, unaona, kwa sababu ni sehemu tu ya maisha, huwezi kuzuia huyu anitania nini. Sio mtu ambaye anaweza kukasirika.
Kwa ulinzi nguo wai usichelewe, Kilimau haipa ushinguo ni rafiki wa wewe. Marhaba ung'arisha nguo harufu pia nzuri, utapata utajivunia, madoa sahau yatakimbia, haichubui mikono. Marahaba, sabuni bora marahaba Tanzania. King Limau, sabuni bora King Limau Tanzania.
King Limau na Marhaba kutoka Azania ni zaidi ya usafi.